Njooni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale. Na sauti za kale. Na sauti za kale.
Mashabiki muelewe kitu kimoja. Unapomzungumzia Nasma Hamisi Kidogo, marehemu ambaye aliyekuwa anashindanishwa na mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Omar Kopa.
Eti ngwinji atambe, atambie kitu gani? Atambie kitu gani?
Hao wote ni wanamuziki ambao walikuwa wanaenda kwenye mithili hii ya taarabu kutokana na malejendi hao niliowazungumzia, Bi Kidude na Issa Matona. Hata marehemu Nasma Hamisi Kidogo amejifunza kupitia hawa wakongwe wawili ambaye ninawazungumzia, malejendi ambaye Mwenyezi Mungu awape makazi mema huko aliko. Nasma Hamisi Kidogo amejifunza kupitia hawa, Khadija Kopa naye amejifunza kupitia hawa, na ndio maana kulikuwa na ushindani mkubwa kati ya marehemu Nasma Hamisi Kidogo kwenye mziki wa taarabu na Khadija Omar Kopa. Vile vile hawa hawa pia wakawachochea wasanii wa kiume, na mzungumzia Mfalme Mzee Yusufu mwenye na slogan zake anakuambia, mfalme wataka kulala? Silala na utia kasi. Mfalme Mzee Yusufu na yeye akajifunza kupitia wakongwe hawa ambao nimewazungumzia kwenye mziki wa taarabu. Mfalme akana competition yake na Omar Kopa. Yaani ulikuwa ukiwasikiliza hawa sauti zao wanavotambiana kimziki, kimashairi, kila mtu anakaa anaona kabisa hapa kweli kuna wanamuziki wanashindana. Mfalme Mzee Yusufu anatambia hapa, marehemu Omar Kopa anatambia pale. Na hawa hao pia katika bato yao hiyo hiyo ikaja kwenye bato ya bendi, na hawa hao pia ndio walikuwa waasisi. Ukija kwenye bato ya bendi ya taarab, Mfalme Mzee Yusufu yeye aliwachukua vijana wake baada ya kutoka kwenye bendi fulani, sitaki kuitaja jina, yeye akaanzisha bendi yake ambayo inaitwa Nakshi Nakshi. Ni bendi ambayo imefanya vizuri sana hapo mwanzoni, lakini ndani ya bendi ile ile tena pia, unajua wasanii wanachakua na changamoto nyingi sana. Mule mule na ikazaliwa kama ulivyoona alivyozaliwa Simba Sports Club. Baada ya migogoro fulani, na mule mule ikazaliwa bendi nyingine. Wakatoka nao wakaanzisha bendi yao ambayo ilikuwa inaitwa Five Stars. Kiukweli hapo kulikuwa na ushindani mkubwa kabisa kwelikweli, yani kiasi ambacho huku kulikuwa na Issa Kijoti, marehemu Issa Kijoti, huku Mfalme Mzee Yusufu. Kwa bahati mbaya walipata ajali bendi yao, wasanii wengi walifariki, na mwisho wa siku hata ule ushindani pia ukawa umekwisha, akabaki Mfalme mwenyewe Mzee Yusufu. Kwa hiyo mziki, nisisitize tu kwamba mziki sio uni. Marehemu Bi Kidude na marehemu mzee wetu Issa Matona wameutengeneza mziki, wameupa heshima. Niwasisitize tu vijana wenzangu ambao mko mna fani, mna vipaji, mnakata tamaa, mnashindwa kujiendeleza, lakini haya masomo ninayowapa au hizi makala mnazozifuatilia, lengo langu kubwa ni kuwapa hamasa vijana wengi. Aisee, sanaa ni kazi kama kazi zingine. Nimemkumbuka marehemu Issa Kijoti. Mwenzenu nimebahatika kwenye mapenzi, neema hakika kanijalia Mwenyezi. Kuna watu mali wanazimiliki, lakini hawana wapenzi wa ukweli. Wanaume tumepewa daraja kubwa kwa Mungu, mashababi tumekuwa na kila aina ya mizungu, la singoji kupewa, najipa mwenyewe jamani.
Matunda haya yote ni kutokana na usanifu mkubwa wa Bi Kidude na Issa Matona. Na mpaka hivi leo kuna taarabu nyingi na bendi nyingi, wasanii wengi wamejiajiri kupitia falsafa za watu hawa, Issa Matona na Bi Kidude, ambao wametuachia urithi mkubwa katika sanaa ya muziki wa taarabu.
Na kama mtazamaji una makala yako, una simulizi yako, una hadithi yako ya aina yoyote, tuwasiliane kupitia namba zinazopita kwenye skrini yako hapo. Tutashia mawazo na tutashauriana mambo mengi sana yanayohusiana na jamii kwa ujumla. Tunakaribisha interview mbalimbali, makala mbalimbali na simulizi mbalimbali. Na pia kwa upande wa dhamini, tuwasiliane kupitia namba 0713334908, email bamafolove@gmail.com.